Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa pili ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya JKT Tanzania, ambapo tunashuhudia mchezo huu unakwenda kuvuta hisia kwa sababu timu hizi zote zimeweza kuanza vizuri kunako ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Ibona, kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi dhidi ya JKT Tanzania, embu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ushindi wa goli ngapi dhidi ya maafande wa JKT Tanzania. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Yanga Sports Club wapo katika nafasi ya 4 wakiwa wamecheza mchezo mmoja na mchezo huo walishinda bao 5-0. Klabu ya soka Yanga Sports Club wana alama 3, lakini wanakwenda kukutana na JKT Tanzania ambapo kwenye msimamo wao wapo katika nafasi ya 5 wakiwa wamecheza mechi moja wana alama 3. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huu ni mchezo ambao unakwenda kuzikutanisha timu ambazo zilifanya vizuri katika michezo yao ya kwanza. Lakini kuelekea katika mchezo huu head to head, timu hizi zimekutana mara 6 katika misimu tofauti tofauti. Klabu ya soka Yanga imeshinda mara 5 huku JKT Tanzania haijawahi kushinda mechi yoyote dhidi ya Yanga na sare ni mchezo mmoja. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka Yanga Sports Club kupitia kocha wao Miguel Gamondi ameweza kuthibitisha kwamba wachezaji watakwenda kucheza na kujituma kwa sababu ni mchezo ambao utakwenda kufungua mwangaza wa kwenda kulitetea kombe hili la ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi ameweza kufanya rotation ya kikosi chake. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyota ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha licha ya kurejea katika kikosi cha Yanga ni Makudubela Skudu, ambapo mchezaji huyu bado anauguza majeraha na bado hajaweza kuingia katika mfumo wa kocha Gamondi. Hii ni mara baada ya mchezaji huyu kurejea kutoka Afrika Kusini, lakini ndio hivyo tayari ameanza kufanya mazoezi na wachezaji wenzake. Lakini Crispin Ngushi, mchezaji ambaye kwa upande mwingine ameshindwa kuonyesha makali, basi mchezaji huyu atakwenda kukosekana katika mchezo huu. Hii ni kutokana na mchezaji huyu taarifa zikidai kwamba bado hajaweza kufiti katika mfumo wa kocha Miguel Gamondi. Mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kupumzishwa ni mchezaji Dickson Job the Shark, bila kusahau mchezaji mwingine ambaye atakwenda kupumzishwa ni Nickson Kibabage. Na mchezaji mwingine wa Yanga ambaye atakwenda kupumzishwa, hii ni mara baada ya kucheza mechi nyingi, basi ni mchezaji anaofahamika kwa jina Musona, na nafasi yake atakwenda kuchukua mchezaji Hafizi Konikoni. Nenda eneo la comment kuhusiana na wachezaji hao kukosekana. Je, Yanga itafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.